Inahesabiwa pia sisi tunaangalia. Na sisi tutaka tu bribe. Wewe ukitaka ende peleka Nyanza huko hizo vitu. Sisi hatutaki. Sisi kitu yenye iko one term.
Swali swali.
One term. Sisi tuko naye tu tunaimba one term ndio manifesto yetu.
Swali swali.
Vile Ruto anaimba two term, ndio pia sisi tunaimba.
Swali swali.
So 2027 sisi Ruto kitu yenye tunataka ni hizo hii Mau Summit.
Hiyo ni media gani? Hiyo ni media gani?
Wasiweke kitu inaitwa bumps. Ruto anatokanga State House na gari bila tena itoe brake. Anaenda mpaka Sugoi. Gari ikisahau Sugoi aende mpaka kwa Museveni huko kwa kiosk. Akae huko. Sisi ndio tumeamua. Sisi kama wale na Mluya asikuja hapa kuniambia ati mimi niko two term. Utaniambia kama niko two term kwa kinyasa yako. Mimi kama Mluya mwenye najua nataka nitoe Ruto, mimi naendelea kusema Ruto lazima aende. Mimi mtu akikuja kuniambia saa hii ati baba Raila Amolo Odinga aliniambia ati niko kwa broad base, nitolee clip ile yenye Raila alisema tuko kwa broad base. Mnitolee hata moja mniambie. So vitu zingine acheni kwa watu waambie hapa ati tuliambiwa. Wewe kama ulienda huko, ulienda huko peke yako na ulidanganywa peke yako. Mimi siwezi nikasema mzee Oburu Odinga alisema. Mimi sitaki kusema. Hata mzee Oburu Odinga yeye kama ako na haki yake yeye kufanya vitu zake mwenyewe.
Amen.
Lakini mtu mwenye ninachukia na mwenye Wajaluo waangalie vizuri ni huyu mama kutoka hapa anaitwa Nyang'au Nyang'awa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Huyo huyo mama peke yake jana atakuja kuwavuruga.
Haleluya. Furaha yangu kuwakaribisha katika uwepo wa Yesu Kristo.
Lakini mzee Oburu Odinga mimi sina shida na yeye. Huyo ni mzee, nikimtuzi nitakuwa tu najikosea heshima.
Leo hii ikiwa ni siku yetu ya kwanza, Kristo ametukirimia neema ya kukusanyika mahala hapa.
Sasa mimi naambia mashemeji, nyinyi kaeni kwa broad base 2027 mwende tu wakali wapatie mishale zikiwa na sumu, mkae nazo, lakini kikiumana, my friend, nyinyi ndio mtatoroka na hizo mishale,
Nachoamini jambo moja ya kwamba Yesu yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kutekeleza jambo katika maisha yako.
nyinyi ndio mtatoroka nazo. Sisi kama mimi, unajua mtu kama Mluya, Mluya anakujanga ngumi na anasema umundu kumundu, ukimlemea atatoka mbio.
Tuko hapa kwa siku tatu, leo, kesho na Sunday.
Mjaluo anashika mshale, ukimlemea anaokota mawe, anakuja naye.
Bwana Yesu asifiwe.
So sisi tunaambia 2027 tuende tupige kura na akili.
Amini tumemaliza maandalizi
Usipige kura ati unapunish ule mtu wa Mount Kenya.
na tunataka tuombe sasa na tumwabudu Yesu Kristo.
Usipige kura ati unapunish ule mtu wa Mount Kenya. Usipige kura ati unapunish Sifuna.
Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tumwabudu Yesu Kristo leo.
Piga kura ukijua ile kitu yenye nakupatia. Na mimi wacha niwaambie hivi. Wacha niwaambie hivi 2027.
Amini moyo wako uko tayari, na yeyote yule
Tuseme either kwa maombi ya kishetani.
ambaye amefika mahala hapa, ninaomba Yesu akapate kumhudumia hata ni siku ya leo.
Mimi naomba hivi, either Ruto afanye mistake aibe na kiumani. Saa ile anakuja kutesa, nataka atesa hao watu wa maji. Alafu na sisi sasa tuanze kumuimba Ruto ni vizuri.
Amen. Naomba Kristo akapate kutuhudumia sote.
Sasa tuanze kufanya kitu inaitwa tit for tat. Juu saa hii baadaye muangalie, tunataka hapa Nyanza.
Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwakaribisha sana katika uwepo huu.
Tumekimbia kwa barabara na mawe, tumefanya nini, Waluya na Wajaluo tumefanya. Tuangalie 20 after 2027 tunaweka nani?
Nachoamini ya kwamba Yesu yuko hapa na Yesu atatenda jambo katika maisha ya mtu.
Lakini nyinyi kazi yenu ati sisi tunapiga hao watu wa Mount Kenya ndio walituletea huyu. Kama waliwaletea huyu mtu, mbona mliingia huko na mnasifu kitu yenye unajua mwanamke, kama umeoa mwanamke, umeoa mwanamke na ameenda, alafu mwanamke mpango wa kando aingie, huyo mpango wa kando anavuruganga boma sana.
Hivyo basi, karibu sana na Mungu akapate kukuhudumia. Naamini nitakuwa na session
Siongee kwa ubaya.
ya
Sasa mashemeji, nyinyi, mimi nawaambia tu pigeni kura na akili.
kuchukua nafasi ya kumwabudu Yesu Kristo.
Mkipiga kura, msipige kura mkipiga watu wengine,
Kwa hivyo nitakuwa na
Hakuna mtu ako nyuma
mkipiga watu wengine.
vipindi
yake. Hakuna mtu wa one term hapa.
kama ibada
Sawa? Mimi nasema mkipiga kura, pigeni kura mkiangalia mnapigia
Hao watu wenye wako hapa wote ni two term.
kama tatu hivi.
nani kura. Msipige kura mnapunish watu wa Mount Kenya.
Huwa nachukua nafasi ya kumwabudu Yesu,
Nikirudi hapa kwa Sifuna, nikirudi hapa kwa Sifuna,
alafu tunachukua pia nafasi ya
Swali.
atametolewa kwa nini?
maombi,
Kwa minority
Swali.
kisha baada ya hapo
ya nini?
Swali.
Ya Senate.
tunachukua nafasi ya neno.
Swali.
Mimi sikukuuliza swali.
Nimeomba.
Lakini kwa muda ambao tuko nao,
Huyu alikuwa amekubali, yeye ndiye amekataa.
tunachukua nafasi ya kumwabudu Yesu Kristo.
Amekataa. Hii Keza, wewe unalalamika na wewe hata uongei.
Huyu anaongea idea yake.
Tunachoamini ya kwamba Yesu atatekeleza kusudi lake katika maisha yako.
Hakuna maswali hapa. Bora sasa hivi unakataa swali na yule aliniuliza swali. Acheni mchezo.
Haya, mimi nakuja
Kwa hizi siku natamani maisha yako Yesu akapate kuyabadilisha.
So ni nani anauliza? Mimi ndio speaker. Sijapeana order.
Kwa hizi
Eh.
Haya, mimi nakuja kwa Sifuna.
siku tatu ziwe siku za ukombozi, ziwe siku za
Mnajua mtauma.
Mimi nakuja kwa Sifuna.
uponyaji, ziwe siku za baraka katika maisha yako.
Unajua Sifuna ni Sifuna tu.
Tunafurahia
Na
Eh,
kufika
Sifuna
ni Sifuna tu.
maeneo haya.
ndio Sisi ndio Sifuna na yeye ndio Sifuna.
Tunachotamani ni jambo moja, Yesu tu abadilishe maisha ya mtu, abadilishe hali ya mtu.
Kuna kitu mtu amesema hapa ati Orengo mfinye kabisa. Ni kwa sababu nilisema bwana, mimi kuamini mtu mwenye natembea na yeye hapa nyuma ni ngumu sana.
Naamini kuna mtu yuko tayari, uko tayari kumwabudu Yesu Kristo? Uko tayari kukutana na Yesu Kristo?
Sisi tunaambia Sifuna hivi, ulitolewa kwa SG.
Hivyo basi, karibu sana.
Uzuri waliweka mtu act kama SG, bado wanapanga mtu wenye wanaweka mtu wao.
Yule yuko njiani pote pale, karibu sana na Mungu akapate kubariki.
Walimweka acting SG, hajaweka official.
Lakini naomba usisahau hizi ni siku 3 za baraka.
Watakuja kuweka mtu wa vile wamefanya Senate, wameweka nani?
Mwambie Yesu, kwa hizi siku 3 na
Okech Mokratego.
Umesikia?
maisha yangu yabadilike,
Nione.
Sasa sisi tunataka kusema hivi,
hali yangu ibadilike,
Waambie chama ODM iliisha.
wacha tuwaambie hivi, sisi hatuna shida.
situation yangu hata kama ilikuwa ni mbaya sana, Yesu ukapate kuibadilisha.
Unajua saa ile mtu anakupiga ndio sasa anakupatia maarufu. Hapo sasa ndio mnapatia Sifuna maarufu.
Tunachoamini ya kwamba hautasalia wa kawaida.
Na wewe Sifuna usikuje ati unalegea ama unajikombe.
Kuna kitu Kristo atafanya katika maisha yako.
Mimi nilikwambia toka kwa hii chama ya ODM usiki. Toka kwa hii chama ya ODM usiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Yesu atafanya katika maisha yako.
Nilikwambia toka kwa hii chama ya ODM. Nyinyi utaki bwana.
Alishatoka.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana na Kristo akapate kuwatenda mema.
Sasa hii mahali ilifika, mahali imefika, sisi kama Waluhya, wacha tusimame na kitu inaitwa sisi kama jamii ya Western. Sisi kama jamii hatutaki kusimama ati kwa mgongo.
Kristo akapate kuwatenda mema.
Kitu yenye iko mimi nilisema na siogopi kusema hapa.
Mang'ose.
Nyinyi vile mnampiga mkisema ati ni Mluhya hana pesa, ati Orengo ako na pesa.
Tujiandae tunapoenda kumwabudu Yesu Kristo.
Pia Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya rally zake na hakuna siku alikuwa anatoa pesa.
Wacha Kristo akatende yaliyo ya ajabu.
Ile siku alienda alikuwa anasimama, alitoa pay bill akachangiwa na akakuja akasimama na akakuwa na umaarufu.
Wale wako.
Sifuna nakwambia wacha wakuite, hauna pesa lakini weka pesa zako kwa mfuko. Wananchi.